Tarehe 14 ya mwezi wa tatu ni siku ambayo Harmonize alizindua albamu yake ambayo ameita Afro East. Lakini mbali na uzinduzi wa albamu hiyo, kuna mengi sana ambayo yaliendelea kwenye tarehe hiyo. Kubwa lingine ambalo liliweza kuchukua nafasi mtandaoni ni kitendo cha Jacqueline Wolper kumwandikia ujumbe mzito sana Harmonize kwamba anaumia, anateseka kutokana na hali ambayo ipo kati yao, hawaongei na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho pengine kinamtesa kwa muda mrefu na ameona bora aseme. Of course tulikokea hiyo story hapa, so hopefully unajua kile ambacho kilitokea na kile ambacho alikifanya Jacqueline Wolper. Sasa RommyJones leo ameweka ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kutokana na tukio ambalo alilifanya Jackie la kumwandikia ujumbe Harmonize. Sasa Rommy ameweka picha ambayo inamuonesha kama kavaa lile gwanda la daktari na nini, alafu yuko studio, and then akaandika, nataka kufungua hospitali yangu itakayohusika na kutibu gonjwa la mapenzi hasa kwa wanawake, hasa wenye matatizo yafuatayo: wanaolazimisha penzi, wanaorudiana na ex zao, kuposti asiye kuposti, kutuma message nyingi na kujibiwa moja kesho yake, kuchelewa kufika kileleni na kadhalika. Nisaidie kunitagia yeyote mwenye tatizo lolote kati yao. Mimi naanza na dada yangu Jackie, kwani anateseka sana kwenye mapenzi, maskini kila anayempenda yeye humtenda. Sasa Jackie huyu anayezungumzwa hapa ni Jacqueline Wolper.
Rommy bwana ni mtu ambaye anapenda sana utani. Ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia kwenye posti zao au wakienda kucomment kwa mtu ambaye ni mshikaji wake lazima atamtania. So mara nyingi tumeona akipenda kuwatania watu hasa marafiki zake mtandaoni. Katika ile ambalo ameandika kuhusu yeye kufungua hiyo hospitali ya masuala ya mahaba, lakini pia akamtagi Jacqueline Wolper, amejaribu kumtania, lakini pengine nahisi kwa sababu ya vile ambavyo vimeendelea kama wanavyosema kwa Jackie ile kuposti kuhusu Harmonize na kuzungumzia jinsi ambavyo pengine anaumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani amejaribu kumtania, lakini pia utani wake umechukua yale ambayo yameendelea kwenye maisha ya mahusiano ya Jacqueline Wolper kwa siku za nyuma. Umeona? Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni utani tu labda, lakini pia amelinganisha na yale ambayo Wolper ameyapitia kwa siku za hivi karibuni katika mahusiano yake. Yeah.
Kwa hiyo Rommy anataka kutuambia kwamba amefanya research akajua kwamba wanawake ndio wanaoteseka sana ama wanateswa sana na mapenzi, si ndio?
Kwa ambacho amekiandika pengine na uhakika, umeona, kwa chunguzi zake yeye.
Utafiti usio rasmi huu.
Hatujajua amezingatia nini hasa, lakini katika mapenzi kila mtu anateseka, si mwanamke si mwanaume. Hata wewe pia Chris nadhani una uzoefu katika hilo.
Ala, mimi tena?
Wewe huyo.
Ah, wewe. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.